Kutoka Katavi. Katika habari za kimataifa, shirikisho la soka la Nigeria NFF limetangaza kumuunga mkono Hamad Hamad ambaye ni mpinzani wa Issah Hayatou kwenye kuwania urais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Rais wa NFF Amaju Pinnick amesema uchaguzi huo utakuwa ni muhimu mno kwa mustakabali wa soka la Afrika, na wao wanamuunga mkono Hamad Hamad wakijua kuwa ni mtu sahihi kwao. Kigogo huyo wa NFF amesema Hamad Hamad amekuwa na ujasiri wa hali ya juu wa kuweza kumkabili Hayatou na kuongeza kuwa CAF inahitaji sura mpya hasa baada ya FIFA kutangulia kupata sura mpya ya uongozi chini ya Gianni Infantino. Na taarifa zinasema rais huyo wa FIFA naye anamuunga mkono Hamad Hamad, ambapo hii leo Jumanne yupo Johannesburg, Afrika ya Kusini kuhudhuria mkutano wa wakuu wa mashirikisho na vyama vya soka toka nchi zote za Afrika, na baadaye ataenda Harare, Zimbabwe alikoalikwa na wakuu wa baraza la soka kusini mwa Afrika COSAFA, ambao nao wanamuunga mkono Hamad Hamad toka Madagascar katika urais huo wa FIFA. Tuondoke hapo tuelekee barani Ulaya hususan England, katika ambapo kamisheni ya michezo ya kubashiri matokeo ya mchezo wa soka nchini Uingereza imesema inachunguza kama kulikuwa na uvunjwaji wa taratibu za mchezo huo wa kubashiri matokeo wakati wa mchezo wa kombe la FA Cup baina ya Arsenal na Southampton. Kabla ya mchezo huo kuchezwa, wahusika wa mchezo wa kubashiri walimpa mlinda mlango wa akiba unayemwona hapo anakula kitu wa timu ya Southampton Wayne Shaw alama 8-1 kuwa lazima ale chakula wakati wa mchezo ukiendelea. Na kweli kwenye dakika 82 ya mchezo huo kamera za runinga zilimnasa kipa huyo kibonge mwenye miaka 46 akila chakula, na hicho ndio kimetia shaka na kwamba kulikuwa na kitu nyuma yake, wakuu wao wanasema hivyo. Mara baada ya mchezo kumalizika, alipoulizwa na wanahabari kama kuna watu walibashiri kitendo hicho, yeye mwenyewe mlinda mlango Wayne Shaw akasema labda watu wachache mno wanaweza kufanya hivyo kwa sababu hicho ni kitu kama cha mzaha mzaha tu. Lakini kamisheni hiyo ya kusimamia michezo ya kubashiri nchini Uingereza imesisitiza kulifanyia uchunguzi swala hilo kama kulikuwa na udanganyifu ndani yake. Njemba inakula baga pale sasa.
Naona mambo ya kubeti yana vivutio.